Uhakimu wa Yesu wa aina ya kwanza ni kwa ajili ya watu wanaoishi hapa duniani. Sema amina. Ili kwamba kama kuna mtu ameibiwa kitu, amedhulumiwa, arudishiwe. Lakini kuna uhakimu au hukumu ya mara ya pili. Sema amina. Hii hukumu watahukumiwa hata hawa ambao walipita kwenye hukumu ya mara ya kwanza, Mungu akawarejeshea vitu vyao. Lakini pia kuna mchujo wa pili kwa siku za mwisho. Wote tunasoma kwamba kuna unyakuo. Sema amina. Wote tunajua kwamba kuna kwenda peponi, kwenda mbinguni. Pale hatutaenda hivi hivi, lazima upite kwa hakimu. Sema amina. Hakimu anatoa hukumu kwamba wewe unastahili, wewe hustahili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakimu anakuaga na majibu mawili tu, hanaga maneno mengi. Sema amina. Kama ni haki yako anakuambia wewe ni haki yako, chukua haki yako. Kama ni adhabu anakuambia wewe unastahili adhabu. Yaani ana maneno mawili. Bwana Yesu atusaidie sana. Hana maelezo mengi kwamba kilikwenda kikarudi si kafanyaje. Yeye ana maneno mawili, nenda hukumuni, nenda kwenye adhabu au nenda kachukue haki yako. Hivyo basi hakuna kingine. Kwa hiyo hata tunaposema kuna kuingia mbinguni, lazima upitie kwenye kitabu cha hukumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Ndio maana anasema siku ile vitabu vitafunguliwa. Maana ya vile vitabu kufunguliwa, manake tutaanza kuhukumiwa kwa yale yaliyoandikwa kwenye vile vitabu. Amina. Hata kama ulikuwa kiwete, Mungu akakuponya ukaanza kutembea, haina maana ya kwamba ndo utaingia mbinguni. Sema amina. Hata kama ulikufa, ulikuwa marehemu kabisa, Mungu akakufufua akakurudishia uzima, haina maana ya kwamba hiyo ndo tiketi ya kwenda mbinguni. Hiyo ni kesi nyingine. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ulikuwa maskini kabisa wa kutupwa, Mungu akakuinua ukabarikiwa, hiyo sio tiketi ya kwamba utaingia mbinguni. Hiyo ni hukumu ya mara ya kwanza. Sema amina. Mungu ameona umedhulumiwa, amekurudishia, lakini kuna hukumu ya mara ya pili. Je, baada ya kutendewa huo muujiza uliwekaje mahusiano yako na Mungu? Haleluya. Ndio maana wengi aliowaponya Yesu aliwaambia, angalia usitende dhambi tena, yasije akakupata yaliyo mabaya zaidi. Haleluya kanisa. Manake ni kwamba Mungu anapokuokoa, anapoona, anapokuonyesha upendo wake, anapokuonyesha ishara zake, anataka umwamini, na baada ya kumwamini ubaki naye. Sema amina. Anapoona umepokea muujiza wako, alafu baada ya hapo unajitenga na Mungu, hiyo ni kesi nyingine. Sema amina. Kwa hiyo hata kama umetendewa mambo mengi sana, Mungu amekutendea, hiyo yote anakuonyesha upendo kwamba unatakiwa ukae naye. Sasa kama unakuwa unamsukumia mbali, ndio maana akaweka hukumu kwa siku za mwisho. Haleluya. Haleluya kanisa. Kama unaelewa, punga mkono wako juu. Tusome katika kitabu kile cha Mathayo 25 31 hadi 32. Mathayo mtakatifu sura ya 25. Uhakimu wa Yesu kwa siku za mwisho. Mathayo 25 mstari 31 hadi wa 32. Mathayo 25 31 hadi 32. Biblia inasema, hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake. Hebu sema, na mataifa yote watakusanyika mbele zake. Sema tena, mataifa wote watakusanyika mbele zake. Anasema naye atawabagua. Sema naye atawabagua. Anasema kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema hapo mwana wa Adamu atakapokuja katika utukufu wake, anasema atakuja na malaika. Haleluya.
Anasema atakuja na malaika, alafu yeye ataketi kwenye kiti cha enzi. Hicho kiti anachozungumzia ni kiti cha hukumu. Sema amina. Kipindi hiki cha neema, maandiko anasema Yesu amekaa kwenye kiti cha neema. Ndio maana kuna tenzi tunaimbaga kwamba kiti chako cha rehema na kikaribia, ni tenzi namba 10 pale. Sema amina. Amekaa kwenye kiti cha neema na rehema. Kwa hiyo mtu anapoenda mbele za Mungu kuomba neema ya Mungu au kuomba rehema za Mungu, ndio maana Mungu anawaokoa wenye dhambi, anawarejesha kwake. Sema amina. Mwenye dhambi akitubu, Mungu anampokea, anamtakasa, anakuwa mtakatifu. Sasa amekaa kwenye kiti cha nini? Cha neema. Lakini anasema siku ile atakapokuja atakaa kwenye kiti. Hicho kiti anachozungumzia ni kiti cha uhakimu. Sema amina. Ni kiti maalum kwa ajili ya hukumu kwa siku za mwisho. Sasa ukilia, ukimwomba Mungu, ukiomboleza, Mungu anasikia, anakusamehe kwa sababu ni kipindi cha neema. Bwana asifiwe sana. Neema tunajua neema sio ya milele. Amen. Neema sio ya milele. Neema ni ya muda mchache. Sema amina. Neema kwanza, maana ya neno neema ni zawadi. Ni zawadi ambayo hatukustahili. Sema amina. Kwa hiyo Yesu amekaa kwa muda kwenye kiti cha neema na rehema, anawatafuta watu wenye dhambi wapate kutubu. Sema amina. Anawatafuta watu wanaosuasua wapate kusimama imara. Lakini maandiko yanasema katika ile siku ya mwisho ambapo Yesu atakuja, atakaa kwenye kiti cha hukumu. Na anasema atakapokaa kwenye kile kiti cha hukumu atawabagua kama mchungaji anavyobagua kondoo wake na mbuzi. Haleluya. Anasema mbuzi atawaambia wakae mkono wake wa kushoto na kondoo wakae mkono wake wa kuume. Manake tayari hukumu inaanza hapo. Sema amina. Mbuzi ni kina nani na kondoo ni kina nani? Wakati wote ni binadamu, lakini kwenye ulimwengu wa roho Yesu anaona mbuzi, anaona pia na kondoo. Sema amina. Hata kama umezaliwa unafanana na baba yako, unafanana na mama yako, lakini kwenye ulimwengu wa roho Yesu anaona pengine baba yako ni kondoo, lakini mtoto wake ni mbuzi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema sasa kondoo anawezaje kuzaa mbuzi? Huu ni uzao wa mara ya pili. Sema amina. Uzao mara ya kwanza umezaliwa kwa baba yako na mama yako. Uzao wa pili ni Mungu anakuzaa. Sema amina. Uzao wa pili Mungu anapokuzaa anakufananisha na kondoo. Sema amen. Yule anayekataa kuzaliwa kwa uzao wa pili, ulimwengu wa roho anafananishwa na mbuzi. Kwa hiyo atakapokaa kwenye kiti cha hukumu atatoa hukumu kwamba kondoo mkae mkono wa kuume na mbuzi mkae mkono wa kushoto. Na utakapokaa mkono wa kushoto, maandiko yanasema wewe umelaaniwa. Sema amina. Utakapokaa kwenye mkono wa kuume, anasema wewe umebarikiwa. Kwa hiyo uhakimu wa Yesu kwa siku za mwisho atakuwa na maneno mawili: umetenda mema ingia mbinguni, umetenda mabaya ingia kushoto ambako kuna jehanamu. Sema Yesu tusaidie. Sema tena Yesu tusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usijifariji kwa namna Mungu anavyokutendea sasa, ukajua uko salama, ukajua labda utaenda mbinguni. Hapana. Usirizike namna Mungu anavyokutumia. Sema amina. Usirizike kwa sababu Mungu anakupa, anakufunulia mambo ya roho. Usirizike na hiyo. Ndio anasema siku ile wengi anasema Bwana, tuliombea viwete wakatembea kwa jina lako. Lakini Yesu cha kushangaza anasema atawaambia siwajui. Jina la Bwana bariki sana. Haleluya. Yesu, tuligawanya bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu tuliigawanya, tulipaswa katikati. Atasema siwajui. Jina la Bwana bariki sana. Sasa hao watu walikuwa wanatumika na Mungu, halafu Mungu mwisho wa siku anawakataa. Anawaambia siwajui, ondoka hapa. Yesu atusaidie sana. Yesu wengi wanamchukulia kama Yesu ni mpole, Ni mstaarabu sana fulani hivi. Kweli ndivyo alivyo. Amekaa kwenye kiti cha rehema. Sema amina. Ndio maana maandiko yanasema ameketi mkono wa kuume wa Mungu, analiombea kanisa. Bwana asifiwe sana. Anakuombea wewe. Anatuombea sisi kanisa. Analia, anatoa machozi kwa ajili yako, anakuombea. Ndio maana haachi kusema na wewe. Sema amina. Unapoteleza haachi kusema na wewe, haachi kukukemea, haachi kukuonya, anakuombea. Saizi anakuombea. Lakini kuna siku zinakuja hapo mbele Yesu atahama kwenye hicho kiti cha neema. Sema amina. Atahama kwenye hicho kiti cha rehema, atahama kabisa, ataenda kukaa kwenye kiti cha hukumu. Hapo hatalia tena kwa ajili yako. Saizi tunaishi kwenye ofa. Sema tunaishi kwenye ofa. Sema tena tunaishi kwenye ofa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaishi kwenye ofa. Ukijisahau hapa kwenye ofa, ni sawa umetangaziwa bwana, mwezi huu mchele utakuwa unauzwa kilo moja shilingi 500. Ule mchele super kabisa. Sema amina. Alafu wewe ukaacha kutumia hiyo fursa. Sema amina. Alafu naambiwa baada ya hapo mchele utapanda, kilo moja itauzwa shilingi 5,000. Haleluya. Haleluya. Alafu wewe umetangaziwa hiyo fursa kwa shilingi 500, umeipuuzia. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie kanisa. Wenye akili watachukua hazina zao, watachukua pesa zao, watanunua kwa bei hiyo ya ofa. Sema amina. Watajaza chakula ndani. Amen. Sasa hiyo ofa inaenda kwa muda, umeambiwa ni ya mwezi mmoja. Baada ya hapo mchele unapanda bei. Sema amina. Sasa wewe ambaye umekuwa na akiba ndani, umechukua ule mchele kwa bei rahisi, umejaza ndani. Ile ofa inapoisha, wewe unakuwa unaishi kwa raha bado. Sema amina. Kwa sababu na uhakika ndani nimejaza store imejaa kule ndani na nimepata kwa bei ya ofa. Sema amina. Lakini huyu ambaye alileta dharau, alileta kiburi, ile ofa inapoisha anaanza kuhangaika. Sema amina. Anaanza kuhangaika, vitu vishapanda bei. Lakini wenye akili waliona hii ofa hii ni fursa, ngoja tuitumie vizuri. Sijui mnanielewa vizuri? Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo sisi leo tupo kwenye ofa. Sema amina. Na maandiko yanasema wale wanaokataa kuokolewa kwa damu ya Yesu, anasema watajiokoa kwa damu zao wenyewe. Kusikia neno lakini hutasikia. Sema amina. Utatamani ungesoma Biblia lakini Biblia haitakuwepo. Hizi Biblia zitapotea hizi. Yesu atusaidie sana. Kuna unyakuo, lakini pia kuna ile siku ambayo Yesu anasema atakuja na maparapanda. Sema amina. Unyakuo, maandiko anasema hakuna atakayeona, atakuja kisirisiri, atawachukua tu kwake, ataondoka nao. Sema amina. Baada ya hapo ndio hii Biblia itapotea. Baada ya wateule kuondoka. Sema amina. Baada ya wateule kunyakuliwa, hii Biblia itapotea. Haya maandiko nayo yasoma, hii injili unayosikia itapotea, haitakuwepo kabisa. Alafu ndo mpinga Kristo atainuka, atawatesa watu. Hapo ndo kipindi cha kujiokoa kwa damu yako mwenyewe. Amen. Amen. Amina kanisa. Haleluya. Haleluya. Yesu ni wa huruma sana, lakini usipofuata anavyotaka yeye anakusikilizia. Wanasemaga kuku wako mwenyewe manati ya nini? Sema amina. Yaani kuku ni wa kwako alafu unaanza kumuinda kwa manati. Wewe unamsubiri tu mida yake ya jioni, unajua tu huyu atarudi. Sema amina. Wewe unamfungulia tu lango la banda lake, unajua lazima tu ikifika saa 12 au saa 1 huyu jogoo lazima ataingia tu, nitamkamata kilaini, wala sitatumia nguvu. Ndicho anachokifanya Yesu. Sema amina. Haleluya. Wako watu wanafikiri hapa duniani ndo ukishakufa hapa maisha ndo yameisha.
Ndio ishamaliza kila kitu. Hapana. Yaani kufa sisi tunahama, sema amina. Tunahamishwa. Tulitoka mbinguni tukahamia hapa duniani, sema amen. Alafu tena tutarudi tena kule kule mbinguni. Wote tumetoka mbinguni, sema amen.
Amen.
Awe mchawi, awe mshirikina, hata shetani mwenyewe ametoka mbinguni. Tunaelewana? Hata shetani mwenyewe ametoka wapi? Mbinguni. Kwa hiyo anakujua mbinguni namna kuliko kuzuri. Ndio maana anakuzuia wewe usiingie. Anakuletea vishawishi, anakutendesha dhambi, anakuangusha angusha ovyo, anataka usiingie mbinguni kwa sababu anapajua. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo neema ya Mungu sio ya kuichezea. Amina. Hii neema ya Mungu ni ofa kwa wateule. Mungu anataka wateule waikimbilie hii ofa, wasiache iende zake, wasiache ipite. Hii ofa ni kwa ajili ya wateule wale Mungu aliowateua. Amina. Amina. Kwa hiyo anasema atabagua kama kondoo na mbuzi, kama mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi. Mbuzi anaweka sehemu yake na kondoo sehemu yake. Hiyo utakuwa ni wakati wa hukumu ya mwisho. Muulize tena jirani yako, utakuwa wapi siku hiyo? Tusome kitabu cha Matendo 10:42. Biblia inasema neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno, neno litasimama, neno, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno, neno la Bwana, neno litasimama, neno, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Manabii watapita na mitume watapita, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno, neno litasimama, neno, neno litasimama, mambo yote yatapita, neno, neno la Bwana, neno litasimama, neno, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Na uongo utapita, na anasa zitapita, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno, neno litasimama, neno, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Ila mikono yako juu hapo ulipo, tafakari Mungu namna alivyosema na wewe asubuhi ya leo. Tafakari maisha yako. Tumeambiwa kwa habari ya hukumu ya mwisho na hakuna anayejua ni lini. Maandiko yanasema hilo ni fumbo. Anajua Baba peke yake, hata mwana hajui, hata malaika mbinguni kule hawajui, ila Baba peke yake ndiye anayejua siku ya hukumu. Ni surprise, hakuna anayejua. Jiweke vizuri mbele za Mungu. Mungu anakuita bado anakubembeleza, umekaa kwenye kiti cha neema. Anahitaji ukae sawa, anahitaji ukae vizuri, udumishe mahusiano yake, udumishe uhusiano wako na yeye. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kusema nami asubuhi ya leo kwa habari ya uhakimu wako. Wewe ni mhukumu, mhukumu wa haki.
Uonei mtu wala huli rushwa. E Bwana Yesu, niko mahali hapa asubuhi ya leo, ninakuhitaji kwenye maisha yangu. Wewe ndiye kiongozi, wewe ndiye dereva, wewe ndiye mwalimu, wewe ndiye mchungaji. E Bwana Yesu, naomba nichunge, naomba nisaidie pale ninapokosea, usiache kunionya, usiache kunikemea, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, ninakuhitaji asubuhi ya leo, uniongoze, uyaongoze maisha yangu, uniongoze katika imani, niliende sawasawa na mapenzi yako. E Bwana Yesu, niwezeshe kuyatimiza mapenzi yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mapenzi ya adui ninayakataa, ninayakataa. Mapenzi ya shetani ninayakataa, ninatamani e Bwana Yesu, kama wewe ulivyosema, chakula changu ni hiki, niyatende mapenzi yake aliyenituma, aliyenipeleka. E Bwana Yesu, nisaidie na mimi hapa niyafanye yale uliyotaka niyafanye, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, njaa yangu na kiu yangu na shauku yangu iwe ni kuyafanya yale uliyoniagiza kwa damu ya Yesu. Haya mengine ni ya shetani, haya mengine ni ya yule adui, nayakataa, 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 nayakataa kwa damu ya Yesu. Ewe shetani, hutaniweza, hutanitoa kwenye njia, hutanitoa kwenye njia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, wewe ndiye njia ya kweli na uzima. Ninakataa adui shetani kunitoa kwenye hiyo njia, kwa njia yoyote, kwa namna yoyote. Ninakataa kwa njia ya pesa, kwa njia ya kazi, kwa njia yoyote, ninakataa, ninakataa. E Bwana Yesu, nisaidie niwe imara, nisimame imara katika huduma, nisimame imara katika wito ulioniitia kwa damu ya Yesu. Nisitetereke, nisirudi nyuma kwa maneno ya watu, nisirudi nyuma kwa kukatishwa tamaa na wanadamu. E Bwana Yesu, nitie nguvu, niwezeshe, niendelee mbele kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana kwa dakika chache, mwambie Mungu kitu je, ujumbe huu uliosikia asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa kuwa ni mwema. Asante Mungu usiacha kutukemea. Asante Mungu usiacha kutuonya. Asante Mungu usiacha kutu